Na mtazamaji, karibu. Hapa ni uwanja wa mpira wa Hazina ambao unapatikana hapa Lushoto mjini, wilaya hii ambapo ni ipo ndani ya mkoa wa Tanga. Lakini yote katika yote ni kwamba kuna mashindano mapya ambayo yameanzishwa na jeshi la polisi kwa hapa Lushoto. Mashindano haya yanafahamika kama Polisi Jamii Super Cup. Yameanza siku ya leo ambapo mfunguzi alikuwa ni OCD wa wilaya ya Lushoto, Mheshimiwa ama Afande Mshangama. Yote katika yote ni kwamba tumekutana na mwamba hapa na mdau ambaye pia ni mdau wa soka na tungetamani kujua ama kusikia kutoka kwake kile ambacho amekiona hapa na nini ambavyo anapokea habari nzima ya mashindano haya. Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Bwana, jina nani?
Naitwa Saidi Kikuji.
Saidi Kikuji, bwana ni mzao wa Lushoto, si ndio?
Ndio, mwenyeji kabisa.
Na tupo na habari nzima ya mashindano haya ya Polisi Jamii Super Cup ambayo yanaendelea kwa sasa hapa Lushoto katika uwanja huu wa Hazina. Je, kwa upande wako umeyapokeaje mashindano hayo?
Mimi hiki kitu nimekipokea vizuri. Nashukuru Mungu, siku wakati inatoka hiyo taarifa, mimi nilikuwa ofisini kwangu, bahati nzuri viongozi wale wale ambao walipewa jukumu la hiyo kitu walikuja wakanishirikisha, tukaja tukachezesha draw timu ambazo ni washiriki, ikatoka nani anakutana nani, nani anakutana nani. Kikweli mimi pia nilifarijika, sababu tumezoea zamani sana Lushoto mpira unachezwa sana, lakini hii miaka ya hivi karibuni kumekuwa kidogo hakuna kamvuto. Na hisi watu walimezwa sana na ujio wa Azam TV, watu walikuwa wanakimbilia Premier League na nini, lakini kitu hiki hapa ambacho polisi wamekuja nacho mimi nimekipenda zaidi, kwa sababu wametuonyesha tuko nao, kwamba wao na raia ni marafiki. Wameona mpaka waanzishe kitu hiki ambacho na wenyewe pia wana timu iko humu ndani. Kwa hiyo mimi binafsi kitu hiki nimekipokea na nimeona ni kitu kikubwa sana. Ndio maana leo hii umeona ufunguzi na mimi pia nimekuwa niko hapa kushuhudia nini kinaendelea.
Sawa, tumekuwa na utaratibu wa wengi miaka ya nyuma, sio sasa hivi, kwa sababu tayari sasa hivi polisi wameshakuwa ni rafiki wa jamii kutokana na kwamba kazi yao kubwa ni kuweza kutulinda sisi pamoja na mali zetu. Sasa je, uwepo wa uanzishaji wa ligi hii ya Polisi Jamii Super Cup unaonaje katika taswira nzima ya kutengeneza uhusiano mzuri baina ya polisi hapa Lushoto na jamii ya watu wa Lushoto?
Yaani kifupi kwa mimi binafsi nimeona ni kitu kikubwa na ni kitu kizuri, na pia tumeona tunaishi nao vizuri hapa. Bahati nzuri alistaafu OCD Mzee Madafu, akaja mwingine alihamishwa Morogoro yule, na amekuja na mwingine pia, mama aliondoka na amekuja mwingine huyu. Yaani wote wanaowataja ni watu ambao wamejenga ukaribu na watu, wanakuja wanatengeneza ukaribu na watu, na ndio maana wakuta Lushoto hata matukio sio ya kivile sana, kwa sababu sehemu yenye watu wengi kuna mambo mengi, lakini matukio ya hapa sio ya kivile, na ndio maana unaona hata sasa hivi hapa wamekuja wamezindua mashindano, unaona mashabiki wamekaa, kuna utulivu, usikii kelele, usikii matusi, watu wanatarajia kuona kitu cha kuona live kabisa kuliko vya kuona kwenye TV. Kwa hiyo binafsi mimi naona ni kitu kizuri sana, polisi wanatuvuta karibu, na ndio ile tulisikia hata kuna taarifa ilitoka juzi kati hapa, walisema tukiona hata magari yao tuombe lifti. Ni kwamba tunaishi nao vizuri, hata ikitokea labda kuna hatari ya uhalifu, na sisi tunavutiwa na kuwasaidia namna ya kukabili uhalifu.
Na umezungumzia swala zima la hatari ya uhalifu kwamba inapotokea mnakuwa mnavutiwa kuweza kuwapa taarifa polisi, lakini usalama unaanza na wewe mwenyewe binafsi. Je, katika nafasi ambayo unao Bwana Kikuji, ni kwamba unapokumbana ama kusikia ama kunusa harufu yoyote ya uhalifu, wewe unachukua tahadhari gani kabla ya kuweza kumface ama kumpa taarifa hiyo polisi mhusika?
Mimi binafsi kwanza nauchukia uhalifu kama ninavyowachukia panya, kwa sababu uhalifu na panya ni vitu kama vinafanana hivi, kwa sababu ni vitu yani mharibifu. Mhalifu anaweza akakuibia simu, anaweza akakuibia nini, afu baya zaidi anaenda kuuza bei yani ya rahisi sana, au anaweza akakujeruhi akanini. Kwa hiyo mimi mara nyingi pia hata kwenye maeneo yangu ya kazi ninapoona kuna mtu naweza nikamuona simuelewi, mara nyingi namchunguza, nisipoelewa sana namfukuza, nisipoelewa sana pia naweza nikamuita mtu wa usalama nimwambie hebu jaribu kumpitia mtu muoneje, kwa sababu huwa mara nyingi tunaposikia hata tukio limetokea, ni duka la mtu limevunjwa sehemu, unajisikia vibaya kwa sababu na wewe ni mtafutaji. Kwa hiyo mara nyingi polisi hao mpaka unaona sasa hivi wanatuvuta karibu kwenye mashindano kama haya, washaona tayari hatuwapi uzito kwenye kazi zao. Kwa hiyo wanafanya kazi zao kwa utulivu, kwa kujiamini, kwa sababu raia wa Lushoto wamekuwa ni watu kidogo wenye kujielewa na watu salama na watu ambao kidogo wana huruma na wenzao. Maana ukishaona mhalifu anafanya uhalifu sehemu ni kwamba hana ubinadamu yani. Maana uhalifu ni kitu ambacho kinarudisha nyuma.
Bwana, mimi nikushukuru sana Kikuji kwa kuweza kuzungumza hivyo, lakini yote katika yote mimi niwatakie Ni mwendelezo sasa mwema wa ligi ambayo inaendelea sasa hivi hapa, ligi ya Polisi Jamii Super Cup ambayo imeshaanza rasmi na timu tunaziona zipo uwanjani, timu mbili zinamenyana. Kwa hiyo awaye yote ambaye atapigwa atatoka, ambaye atashinda atasonga mbele zaidi. Mimi nikushukuru sana Kikuji na niwatakie kila la heri katika habari hizi.
Lengo la kuja hapa, nadhani tulishawapa taarifa kwamba kuna ligi tunaianzisha inaitwa Polisi Jamii Super Cup. Polisi Jamii Super Cup. Ni ligi fupi tu ambayo itakuwa kama mwenendo wa FA. Yaani ukishafungwa mechi moja unatoka. Sawa eh? Kwa hiyo ni ligi fupi. Sina mengi ya kuongea, napenda nimkaribishe Afande OCD hapa. Yeye ndo mwenye jambo lake na atatuelezea kwa nini tumeanzisha kitu hichi. Afande, karibu.
Okay, asante. Habari yenu? Michezo?
Ajira, upendo, amani.
Michezo? Ningetaka kujua sasa hawa ni nani? Mnaweza kusema kwa pamoja.
Kituja Football Club.
Kituja Football Club ni ya kata ipi? Kata?
Ya Ngulu.
Na nyie?
Atletico de Bara.
Kwa pamoja, zungumza kwa pamoja.
Atletico de Bara.
Ehe, kata gani?
Lushoto.
Yeye ni kata ya Lushoto. Ya, mimi naitwa Omari Mshangama, ni mkuu wa polisi wilaya ya Lushoto. Ametangulia kusema huyo mkaguzi, huyo ni mkaguzi wa kata ya Ngulu. Kata ya nini?
Ya Ubiri.
Ubiri. Polisi ina miradi. Kwanza polisi tuna commission ziko 8. Lakini miongoni mwa kamisheni 8 hizo tuna kamisheni ya ushirikishwaji wa jamii ambayo inaitwa community policing. Katika hii commission ina miradi mingi. Miongoni mwa miradi ambayo huwa inaisimamia kuna mradi unaitwa Mngorika. Huu unahusisha michezo, vijana, wahusisha vijana kwenye michezo ili kupambana na uhalifu unaotokea katika maeneo yao. Sasa michezo hii inapofanyika, inafanyika pamoja na polisi. Tunapofanya pamoja na polisi, vijana nyie mnakuwa karibu na polisi na hamui na uoga wa kumkabili polisi pale unapoona kuna tatizo ili uweze kumpelekea taarifa. Sasa mpango huo umeanzishwa na jeshi la polisi ili kupinga vitendo vya kihalifu. Kwa mfano, ukiangalia kwenye wilaya ya Lushoto, uhalifu ulioko wilaya ya Lushoto unaweza kuwa tofauti na uhalifu ulioko Dar es Salaam. Huku kwetu unaweza ukakuta labda uhalifu ulioko huku ni ukatili wa kijinsia, kesi labda za kubaka, labda za kulawiti. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunafanya michezo hii na nyie baadaye tunawapa hii elimu, mnapeleka hii elimu kwa jamii kwamba vitu kama hivi vikifanyika kwenye jamii haviko sahihi. Kwa hiyo tunakuwa tumezuia uhalifu kwa njia moja au nyingine. Lakini pia tunaweza nyie mkawa watoa taarifa wazuri wa vitendo vya uhalifu vinavyotokea kwenye nini? Kwenye maeneo yenu. Sasa kwa mwanzo, kwa sababu muda ni mfupi, tumeshirikisha, tulipenda hii michezo iwe ya kikata. Pamoja tunasema kila kata ina timu. Na nyie hapa mmeniambia mko Lushoto, hawa Lushoto ni nyie. Hawa wameniambia wako kata gani? Ngulu. Sasa tulitaka kata angalau zote za wilaya ya Lushoto, ziko kata 51. Lakini namna ya kujiorganize kwa sababu muda ni mfupi, tumeanza na kata 8. Na kama alivyoeleza Inspekta Hamisi kwamba tunafanya kwa mtindo wa mtoano kwa sababu muda ni mfupi, lakini tutaendesha program nyingine. Hii imekuwa ni fupi. Tutaendesha program nyingine ambayo tutahakikisha tunawafikia kila eneo. Inawezekana kuna watu wana vipaji vikubwa lakini hatuwaoni. Sasa tutakapokuwa tumeendesha hiyo wilaya nzima, inawezekana tukapata watu wazuri sana na vijana wazuri sana kwenye mpira, na ukashangaa hata wilaya hii inaweza ikatoa timu bora ambayo inaweza ikashiriki hata ligi daraja la kwanza inayotokea Lushoto. Wazi? Wazi?
Wazi.
Haya, lakini lingine, hii michuano sasa, kama alivyosema Hamisi, ni michuano tumeianzisha ni ya muda mfupi, lakini pale mwishoni tumesema angalau ule mshindi atakayeshinda, mshindi wa kwanza tutamzawadia mbuzi. Tupashe kidogo. Kwa hiyo kuna mbuzi sisi tumemwandaa, yupo tayari, tena sio mbuzi kitoto, mbuzi kweli kweli. Kwa hiyo ile timu ambayo itashinda tutaikabidhi nini? Ehe. Lakini taratibu zingine tutakuwa tunazifanya kuona kwamba michezo inaenda vizuri. Kwa kusema hayo, kwa sababu leo tunataka tuone mchezo huu hapa, nisingependa nizungumze maneno mengi tukapoteza muda, kwa sababu na hamu sana ya kuangalia kati ya hizi timu mbili leo nani atatolewa. Nawashukuru sana.
Tayari ameikalia mguu pande mguu sawa gozi la miguu, anataka kupiga ile penalti yake ya ushindi, penalti ya kuweza kufungua mashindano haya moja kwa moja ambayo baada ya hapo basi
Kazi nzuri.
Na moja kwa moja sasa tunashukuru sana mtazamaji ambaye umekuwa nasi tangu mwanzo mpaka tamati katika habari nzima kusogezea zile ambazo zimejiri katika mtanange ama katika uanzishaji wa ligi hii ya Polisi Jamii Super Cup, na nikushukuru sana wewe ambaye bado una nafasi ya kuzidi kufuatilia mtanange huu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini kikubwa zaidi usichoke kubaki hapo ajili ya kupata updates tofauti tofauti kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na nikutakie majukumu mema na jioni njema, kila la heri.